Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, ama ba'd. Tuendelea kukumbushana kunako masala yetu ambayo tumo ndanimo ya mwezi wa Ramadhani kwenye makosa 30 yanayotendeka. Kosa lingine ambalo tupo nalo leo ni kosa ambalo watu wanazidisha neno karimun wakati wanapokuwa wanaomba dua ya wakati wa mtu aliyeiona au aliyediriki Lailatul Qadr. Ilivyokuja kwenye hadithi, alayhi salatu wassalam, aliulizwa Nabii Aisha, niseme nini nitakapoudiriki usiku huo wa Lailatul Qadri? Niombe dua gani nikiudiriki usiku huo? Mtume akamwambia, sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ewe Allah, ewe Allah, hakika wewe ni msamehevu, unapenda kutoa msamaha, fa'fu anni, nipe msamaha wako, nisamehe ewe Allah. Hii ndio ilithibiti. Amepokea Imam Ahmad na Imam Tirmidhi na Imam Nasai na Ibn Majah na wengineo. Imam Tirmidhi akaisahihisha akasema hasanun sahih, akaisahihisha Imam Tirmidhi. Ila leo nakutana wakati wa hii dua, mtu unasikia anakwambia Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Neno karimun halijathibiti ndani ya hadithi, halijathibiti, litowe emo. Yaliyothibiti usahihi wa hii dua ni kusema aje? Ni kusema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, ewe Allah, hakika wewe ni msamehevu, unapenda kutoa msamaha, unapenda msamaha, unapenda mtu akuombe msamaha, fa'fu anni, nisamehe. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Usiweki neno karimu ndani ya dua hii kwa sababu neno karimu bado halijathibiti. Kumbe kheri ni sisi kufuata waliotutangulia, tuchukue mwenendo wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ndipo takuwa kufaulu kwetu. Hadha billahi tawfiq.